Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la wazira lahu wala mu'ina lahu wala shabiha lahu wala mathila lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Watukufu wa Islam na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi, na tukiwa leo tupo katika somo la sira, yani akhlaqi na tabia na mwenendo na historia ya bwana wetu Muhammad, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kitabu ambacho tunakwenda sambamba nacho ni kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, Khulaaswatu Nuuril Yaqiin. Na kitabu chetu leo tunaitazama sira ya 16. Leo tunaitazama sira ya 16 baada ya kumaliza sira ya 15 ambayo ilikuwa inazungumzia watu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanaume, katika wanawake, katika watoto, tukawataja katika sira yetu iliyotangulia. Na leo insha Allah tunaangalia kichwa cha habari kinachosema ad-da'watu jahara, mlinganio wa dhahiri. Ad-da'watu jahra, mlinganio wa dhahiri. Tunajua ya kwamba dini alipokuwa anaitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kwa watu wake wa Makka, ilikuwa ikionekana ni jambo geni, kwa sababu watu wameshiriki na wamezama katika ibada za masanamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapelekea jambo la kumwabudu Allah mmoja na kujitambulisha yeye kuwa ndiye mtume wa huyo Mwenyezi Mungu. Sasa ni jambo geni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa analingania kwa njia za siri, kumfuata mtu mmoja mmoja kwa kificho ficho, na hakuwa ni mwenye kujitokeza hadharani akitangaza dini hii. Sasa katika sira ya leo tunaangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania mlinganio wake wa dhahiri. Sasa anatoka mbele za watu kujitangaza ya kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani ilikuwa. Naam. Istamarrat ad-da'watu sirriya, uliendelea mlinganio wa siri. Istamarrat ad-da'watu sirriya, uliendelea mlinganio wa siri thalatha sanawatin, kwa miaka mitatu. Thalatha sanawatin, kwa miaka mitatu. Ajaba fi athnaiha, walimkubalia katikati ya miaka mitatu hiyo, kathirun min al-ashrafi, wengi miongoni mwa watukufu, walmawali, na wakubwa. Kathirun min al-ashrafi, wengi miongoni mwa watukufu, walmawali, na wakubwa. Yaani watu waliomkubali katika kipindi hicho, wengine walikuwa ni watukufu wenye kuheshimika pale Maka, matajiri na watu wenye heshima zao na majina. Naam. Walmawali na wakubwa, wakubwa wenye mji wao. Baada dhalika, baada ya hapo, umira sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni umira, umira aliamrishwa. Ingekuwa amara aliamrisha, lakini umira hamza kwenye alif, kuna dhamma kwenye alif. Baada dhalika, baada ya hapo, umira sallallahu alaihi wasallam, aliamrishwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, biljahri, kulingania kwa dhahiri, biqaulihi, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Kwenye Qur'ani tunaipata aya hii inasema, kwenye bracket ni aya hiyo, fasda' bima tu'mar. Fasda' bima tu'mar, tekeleza ulioamrishwa. Wa a'rid 'anil mushrikin, na wapuuze washirikina. Fasda' bima tu'mar, tekeleza ulioamrishwa. Wa a'rid 'anil mushrikin, na ujitenge mbali na uwapuuze mbali washirikina. Fasaida ala safa, Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Safa, jabali hile lililoko Maka, Akapanda ala Safa, juu ya jabal Safa, Wanada qaumahu, na akawaita watu wake. Falamma ijtama'u, wakati walipokusanyika, qala lahum, akasema kuambia wao. Wakawaita Mtume sallam watu, wakakusanyika watu wengi katika eneo moja, watu wengi wanataka kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kukusanyika wale watu, akasema kuambia, hal tusaddiqunani, je, mtaniamini mimi, bima fima ukhbirukum bihi, kwa lile nitakalokuambieni kwalo. Hal tusaddiqunani, je, mtaniamini, fima ukhbirukum bihi, kwa lile nitakalokuambieni kwalo. Faqalu, wakasema, jami'uhum, wote wote kwa kauli moja, kuonesha kwamba hawa watu walikuwa wanamkubali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwalingania dini, walikuwa wanamkubali, wanamuamini. Tumeona katika sira zilizotangulia wakimgeuza jina wakamuita Al-Amin, muaminifu. Wote faqalu jami'uhum, wote kwa pamoja wakasema, wote wakasema naam, ndiyo, yani tutakuamini. Naam, ndiyo. Ma jarrabna alayka kadhiba, hatujapatapo kukushuhudia uongo wewe. Ma jarrabna alayka kadhiba, hatujapatapo kukushuhudia uongo. Mundhu nashaatika, tokea kukua kwako, ila alana, mpaka sasa. Angalia watu hao. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujapatapo kukushuhudia uongo, yani hatujapata kusikia neno la uongo kutoka kwako wewe. Wewe ni mwaminifu sana. Tangu kuibuka kwako, mundhu nashaatika, tangu kukua kwako, tangu kuibuka kwako, yani tangu utoto wako, ila alana, mpaka sasa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anqidhu anfusakum minan nar, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto. Inni, hakika yangu mimi, nadhirun lakum, ni muonyaji kwenu, min adhabin shadid, kutokana na adhabu iliyo kali. Inni nadhirun lakum, hakika yangu mimi ni muonyaji kwenu, min adhabin shadid, kutokana na adhabu iliyo kali. Faqala lahu ammuhu, akasema kumwambia yeye ami yake. Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Mtume Abu Lahabin, ambaye ni Abu Lahab. Huyu alikuwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu toka nitoke, yani na baba yake Mtume Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyu ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu na baba yake. Anasema faqala lahu ammuhu, akasema ami yake kumwambia Mtume Abu Lahabin, ambaye ni Abu Lahab, alisemaje? Tabalaka ya Muhammadun, umeangamia wewe Muhammad. Tabalaka ya Muhammad, umeangamia wewe Muhammad. Alihadha jamaatana, kwa jambo hili ndio unatukusanya sisi. Alihadha jamaatana, kwa jambo hili ndio unatukusanya sisi. Anamshangaa, anamshambulia, umeangamia mkorofi wewe Muhammad, umeangamia wewe kwa upuuzi wako huu, kwa jambo lako hili baya, jambo hili lilokuwa halina maana, ndiyo unatukusanya sisi. Fa anzala Allahu, akateremsha Mwenyezi Mungu fi haqihi, katika haki yake, Surat Al-Lahab. Surat Al-Lahab huku nyuma tuliisoma Surat Al-Lahab, tabbat yada. Ile tabbat yada iliteremka hapa. Sababu ya kuteremka sura ile ni pale majibu alipoyatoa Abu Lahabi ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumjibu Mtume pale alipoitangaza dini kwa mara ya kwanza katika Jabali Safa. Akasema umeangamia Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anamtetea mtume wake, anashusha kitu kimoja, anashusha aya, anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab. Tabbat yada abi lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab, wa tabba, naye amekwisha angamia. Alafu kuna alif lam khe hapo, yani ila akhirihi, mpaka mwisho wa hiyo sura. Imewekwa aya moja tu. Watukufu wa Islam, Na nyinyi ambao mnaendelea kusikiliza habari hizi, haya ndiyo ambayo yalimfika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya mwanzo kuitangaza dini kwa dhahiri. Kwa hiyo sira yetu hii shekhe ametuwekea kipande hichi kuweza kutambua yapi yalimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa rahisi kweli? Haikuwa rahisi kabisa kabisa. Mimi na wewe kuambia tuswali sala tano tunaona uzito, kulinganiana hatulinganiani, hatukumbushani, zaidi ni kuhusudiana, zaidi ni kuchekana, humlinganii mwenzako na anayefikishiwa naye anakuwa mkali, hapokei, yani inakuwa ni mtihani. Inshallah tunajifunza mengi kupitia sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tuangalie kipengele cha maswali aliyoandika shekhe hapa, ambayo majibu yake tunayapata katika sira iliyotangulia. Asilatun, maswali. Ukiangalia kitabu chako chini hapo kuna asilatun, maswali, au kifunguo kurasa mwingine. Kam sanatun ni wakati ni, kam sanatun ni miaka mingapi istamarrat ad-da'watu sirriya, uliendelea mlinganio wa siri. Kam sanatun ni miaka mingapi istamarrat ad-da'watu sirriya, uliendelea mlinganio wa siri. Tumeona kule ni miaka mingapi Mtume alilingania kwa siri. Mata jahara bid'awati, wakati gani alidhihirisha ulinganio wake Mtume. Mata jahara bid'awati, wakati gani alidhihirisha Mtume sallam ulinganio wake. Kaifa jahara biha, vipi alilinganisha ulinganio? Kaifa jahara biha, vipi alilinganisha, alidhihirisha ule mlinganio. Na la tatu, madha qala lahu, swali la nne, madha qala lahu ammuhu Abu Lahab, nini alisema ami yake Abu Lahab kumwambia Mtume? Madha qala lahu ammuhu Abu Lahab, nini alisema ami yake Mtume kumwambia Mtume ambaye ni Abu Lahab, alisemaje? Halafu kuna alkhulasatu, ufupisho mdogo sana hapo umeandikwa alkhulasatu, ufupisho. Baada thalathi sanawatin, baada ya miaka mitatu, umira biljahri, aliamrishwa Mtume kulingania kwa dhahiri. Fajamaa qaumahu, akawakusanya watu wake, waandharahum, na akawaonya wao adhaba al-akhira, na adhabu ya akhira. Wabillahi tawfiq, inshallah. Tutafikia hapa darasa yetu, tuendelee kufuatilia darasa zetu ili kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha aliyopitia, na sisi tunatakiwa tupite mapito gani na njia gani. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.